Kama serikali tunatumia bilioni 600 kila mwaka kusomesha watoto wa Kenya. Hatuwezi kutumia bilioni 600 kusomesha watoto wa Kenya na hatuna mpango wakitoka pale shuleni watafanya kazi wapi. That will be irresponsible of us. We cannot spend 600 billion every year to educate our children, yet we don't have a plan for them. When they get out of school, what are they going to do? Na ndio sababu kwa mara ya kwanza sasa tuko na mpango mara nne ya vile tunapanga ajira ya hawa vijana. Vijana, mnanisikiza? Na kila mtu unajipanga na akili yako. Hakuna mtu atakuletea kitu mpaka nyumbani. Lazima utumie network. Uvurute aerial iende juu ndio, ama namna gani? Si mnanisikia? Si mimi naongea kwa lugha mnaelewa? Tuko na mambo manne tunafanya, na nyinyi vijana mjipange. Ya kwanza, tuko na program ya housing. Hiyo program ya housing hapa Murang'a, tuko na awamu ya kwanza ya kujenga nyumba 10,000 Murang'a. Tunahitaji hii Murang'a vijana karibu 25,000 wa kufanya hiyo kazi. Architect, quantity surveyor, engineer, plumber, mason, carpenter, mtu ya mkono, mtu ya kufanya kazi kwa quarry, mtu ya kufanya kazi kwa kampuni ya simiti, mtu ya kufanya kazi kwa kampuni ya chuma, transporters na watu wengine wengi hapa katikati. Wewe mtu ya Ithanga, jipange na kazi moja hiyo nimesema. Kama wewe huwezi ya architect, jaribu ya engineer. Kama huwezi ya engineer, tafuta ya mtu ya mkono. Kama huwezi hiyo, fanya ya carpenter. Kama huwezi hiyo, fanya ya plumber. Kama ama namna gani jameni? Si kila mtu ajipange na ile anaweza. Tunaelewana? Hiyo ndio mpango yetu ya kwanza.